Atakayeongoza kampeni za kinara huyo zitakazoanza siku ya Jumatatu. Mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Kisii Simba Arati na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi wamejitokeza kuonyesha ari ya kutaka kuongoza kampeni za Odinga. Samahani. Shadrack Karere anaeleza jinsi hali ilivyo ambayo imezua utata kati ya viongozi hao.
Vikundi hivyo viwili vinavyoongozwa na mgombea kiti wa ugavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi vimezua tafaruku kuhusu ni nani atakayeongoza kampeni za Raila Odinga katika eneo hilo la Nyanza, kampeni ambazo zinatarajiwa kuanza hapo kesho. Kulingana na Mbadi, kundi lake liko kwenye vyama tanzu vya muungano wa Azimio One Kenya.
This was basically the meeting by the Abagusii community, more particularly Kisii County. They were meeting to plan how to deliver 100% vote to Raila Amolo Odinga. I'm happy that the team was all inclusive. We had very many candidates running for various seats in the meeting that we had. Even those who are not here, don't worry. Those are our people, so long as in the same boma. I know the Simba Arati is not here, but he will be together with this team. They can look for their seats here and there. The Kisii people will sort them out. I have no vote to help them.
Simba Arati na kundi lake wanadai kuwa hao ndio watakaoongoza kampeni za Odinga atakapozuru eneo hilo. Arati ameongeza kuwa kuna wale wasioaminika na uongozi katika chama cha ODM.
Hakuna utata wowote. Ile utata tulio nao ni utata ambapo watu wengine wachache ambao wanajifanya wako katika Azimio na wako na UDA, wanalala na UDA usiku, mchana wanajifanya kwamba wako na sisi. Usijifanye kwamba unataka kuwa sijui nini katika serikali ya Raila. Sasa unataka kufuruga uonyeshe kwamba Kisii iko united. We are united sababu ya matayarisho ambayo ya Rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakapozuru eneo la Nyanza. Jumatatu atakuwa humu Kisii, itakuwa huku Kisii.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ametaka kuwepo kwa umoja ndani ya muungano huo.
Those who are in the room and who basically are saying that we must all be together and fight to ensure that in Nyanza region the fifth gets 100% of votes.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Hapana.